Ninaitwa Hashil Abdallah, ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambaye ninashughulikia viwanda na biashara. Na leo nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji, ambaye alialikwa rasmi kuja kuhudhuria kufungwa kwa mafunzo ya ujasiriamali wanawake yaliyofanyika hapa jijini Dodoma. Kwenye mafunzo haya, ubalozi wa Marekani umewafadhili wajasiriamali wanawake Tanzania katika academy yao wanayoita Academy for Women Entrepreneurs. Kwa hiyo wanawaweka pamoja wajasiriamali ambao wanafanya biashara mbalimbali, ambao wana mawazo ya kibiashara mbalimbali, wanawaweka pamoja na wanawapa taaluma ya ujasiriamali, soft skills, ambayo mafunzo haya rasmi yamechukua miezi 4 takriban na nusu hivi, manake ni wiki 13. Ndani ya mafunzo haya wanawake wajasiriamali wameweza kupewa nyenzo, elimu za ujasiriamali, jinsi ya kuchakata mazao mbalimbali na jinsi ya kuongeza thamani mazao mbalimbali. Na wale wajasiriamali ambao wanaendesha biashara mbalimbali wameweza kuwekwa pamoja, wakaelezwa ni jinsi gani ya kupata masoko ya hizo bidhaa zao, ni jinsi gani ya kupata mitaji kwenye hizo bidhaa zao, lakini pia ni jinsi gani ya kuendesha biashara zao kuweza kuwanyanyulia kipato. Hivyo basi imekuwa ni fursa kubwa sana kwa Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuhudhuria sherehe hii ya kufunga leo rasmi. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya amekuwa na majukumu mengine ya kitaifa, kwa hiyo amenielekeza nije nimwakilishe, na pia amenipa ujumbe maalum wa kuieleza hadhira hii. Miongoni mwa jumbe alizonipa niwafikishie wahitimu wa leo, kwanza amewapongeza kwa kuhitimu mafunzo haya ambayo ni mafunzo muhimu sana, lakini pili amewahakikishia Serikali ya Awamu ya Sita inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ina dhamira ya dhati kuwanyanyua wanawake kiuchumi. Na katika dhamira hiyo ya dhati kuwanyanyua wanawake kiuchumi, kuna mifuko kadhaa ambayo inahusika na women empowerment, ambayo inatoa mikopo nafuu kwa ajili ya kuendeza biashara hizo. Lakini lingine kubwa Mheshimiwa Waziri alizoniagiza kuja kuwaeleza hawa wahitimu wa leo ni kwamba